Karata yangu, sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu, sijui bati yangu iko wapi, yeah. Karata yangu, sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu, sijui bati yangu iko wapi. Mke wangu, mke wangu, kwani kosa nini? Si unajua ya yote anapanga Manani. Uoga wangu, uoga wangu, mechi za ugenini, na ufia ntachekwa hata na majirani. Kama karata nishachanga sana.
Hautakuja kuona tena chozi langu kamwe.
Hapana. Unawezaje kumaliza kwa haraka hivi? Hebu acha kunidanganya. Najua kabisa utachukua muda mrefu sana. We ni mtoto wa kiume, hebu pambana. Pambana mpaka dakika zako za mwisho. Umenielewa vizuri? Acha kulia mwanangu.
Nakuahidi mama, wala siwezi kukudanganya. Nimejaribu kufikiria sana kwa kina, nikaona ni bora tu nikubaliane na hali halisi. Nitatoa talaka.
Eh? Utatoa talaka? Sawa. Na imani Mungu yupo pamoja nawe. Sawa mwanangu.
Kwa vile kwejijo kila munu inamnowela apano pachilambo kwa baba ina kwa mama ejama kwa vile kwejije kila munu inamnovela isiku ya kwenda kwao pakakumbukila valongo vake vose isiku yake kunoanga. Venu ngupati barua yeleka kukaya, lakini pangu isomile niwona makosa gangu ni mwene baba na mama valongo vangue chilava nasikitika chido mbuki tangu kukaja. Halo. E, safi. Vipi, niambie dadangu. Ah, safi tu, sijui za huko. Ah, wala hata unisumbui, tuongee tu kokote kule, kama tuonane sawa, kama kwenye simu pia wala sio mbaya, tuongee tu. E, sawa tu tuongee. E. Ehe. Mm. Mm. Haya. Eh. Mm. Haya, sawa basi, hakuna jinsi, hakuna mtu alolipanga hili, naona ni mipango ya Mungu tu. Eh. Eh. Eh, sawa. Yaani kubwa kumwombea tu kwa Mungu mtoto wetu awe salama.
Aya basi sawa, hamna shida. Aya. Salamu jinguje nejo jisikie. Ai bae imbuki na kulipamba chongo na kumeme na njida ukoko. Asante Mungu afadhali. Kama mbwai na iwe mbwai.
Mzee Setumbi, yale maneno uliyozungumza yale hayaendani kabisa na maadili na matakwa ya dini yetu, kwa sababu haya mambo tunatakiwa tumwachie Mungu. Mungu ndiye anayejua kila jambo.
Sawa. Namuhitaji muhusika mwenyewe Bwana Sadat kabla sijaandika hiyo talaka, kwa kuwa mimi ndo mshenga.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Asante.
Nashukuru. Haya, mi naenda zangu, maana nawahi huko vikoba huko watu wananisubiri mimi, maana mimi ndo mwenyekiti.
Subiri chai nikuandalie. Kwa sababu gani? Mimi ndo kwanza narudi sasa hivi, unajua.
Huko nasubiriwa mimi ndo mwenyekiti kwenye vikoba. Nikienda huko nitakuta watu wanapiga midomo hatari.
Wewe ndo mwenyekiti? Unafanania. Haya. Wasalimie.
Unajua mimi ni mkubwa kidogo kwako, ila mambo unayopitia ni tofauti na umri wako. Najaribu kutafakari namna ya kukushauri. Sio kwamba siwezi kukushauri, ila nawaza ushauri nitakaokupa utakuwa na uzito kiasi gani.
Mi sijawahi kupuuza ushauri kaka, na mimi ni mtwana wa mapenzi. Napaswa kumsikiliza mtu yoyote hata kama amenizidi umri, kwa sababu ninachoamini kwamba amenizidi uwezo na nguvu pia za kutimiza tendo. Halo? Kuna sehemu nipo. Okay, nakuja. Kaka, mi nawe naomba tuonane baadaye ili tuzungumze kwa kina sana. Kuna mtu namuwahi.
Nani tena anakuaisha saizi?
Vanessa.
Karata yangu sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu sijui bati yangu iko wapi, yeah. Karata yangu sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu sijui bati yangu iko wapi. Mke wangu, kwani kosa nini?